Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Mwabaje wanafunzi wa darasa la tano? Naam, leo ni leo nataweza kuangalia zaidi kuhusu semi, fani ya lugha ya semi. Semi vilevile huitwa misemo au nahau. Semi au misemo vilevile huitwa nahau. Semi huwa ni matumizi ya maneno yenye maana fiche. Maana fiche, jinsi neno lilivyo si jinsi linavyomaanisha kwenye msemo. Kwa mfano nisema kata kamba, kata kamba. Usiangalie maana ya neno kata na neno kamba, lakini maana yake imefichwa. Maana yake imefichwa. Maana ya kata kamba na kuaga dunia, yaani kufariki, na vile vile kuna ukata kamba, maana ya kutoroka. Kwa mfano, mzee alipogongwa dafrau na gari alikata kamba, yaani alifariki. Maana ya kutoroka ni mwizi alipoona askari alikata kamba, yaani alitoroka. Kwa hivyo maana yake imefichwa, maana yake imefichwa. Mfano mwingine ni pata jiko. Msemo mwingine pata jiko. Maana ya kupata jiko si kupata jiko, yaani kuokota jiko, la. Maana ya kupata jiko imefichwa maana ya kuasiukapela, yaani kuoa. Ni pata jiko, yaani ameoa. Mjomba wake amepata jiko baada ya muda mrefu, yaani ameoa. Maana msemo mwingine ni kula chumvi nyingi. Kula chumvi nyingi, maana yake imefichwa. Maana ya kula chumvi nyingi si maana ya unakula chumvi, la. Maana ya kula chumvi nyingi, wanafunzi, na huku ni kuzeeka, kuishi kwa muda mrefu. Kuzeeka ni kula chumvi nyingi, kula chumvi nyingi. Msemo mwingine tutaangalia siku ya leo ni kung'oa nanga. Kung'oa nanga. Kuna kung'oa nanga na kuna kutia nanga. Kung'oa nanga ni kufanya wanafunzi? Kung'oa nanga, nanga huwa ni chuma kinachosimamisha meli, chuma kizito sana, kama nzito kama nanga. Kung'oa nanga huwa ni kuanza safari. Safari yao imeng'oa nanga, yani imeanza. Sema safari yao imetia nanga. Kutia nanga ni kumaliza, maliza safari. Baada ya kusafiri kwa siku mbili, wametia nanga katika mji wa Nairobi. Kutia nanga ni kumaanisha hapo ndipo walimalizia safari yao. Ni baadhi tu ya misemo, msemo ingine au nahau ingine ambayo tutaangalia siku ya leo na wanafunzi. Kuna kuzunguka, kuna kuzunguka mbuyu. Kuzunguka mbuyu ni mbuyu ni mti. Kuzunguka mbuyu ni kumdanganya mtu, ama atasema kama vile kumpa mtu hongo. Msemo mwingine ni kumpa mtu hongo au rushwa. Kumzunguka mbuyu ni kumdanganya, au vile vile kuzunguka mbuyu ni kutoa hongo. Kwa hiyo kuna baadhi ya misemo mingi inayotahiniwa kwenye mtihani na inarejelewa kwenye vitabu vya darasa la tano. Kwa hiyo natumai utaweza kudurusu zaidi ili kujua maana ya misemo katika sentensi. Kwa hivyo nikitamatisha, na kuna baadhi ya misemo ambayo vile vile unaweza angalia katika kipindi kingine kama vile isi ubao. Kuisi ubao ni kuisi jaa ama ukata njaa. Kuna vile kama vile kuna konga roho.
Konga roho ni ukata kiu, yani kunywa maji na kadhalika. Kwa hivyo utaweza kuangalia baadhi ya misemo kwenye vitabu. Asanteni.